Niwapongeze bodi ya wakurugenzi. Moja ya eneo ambalo wanaweka bajeti kubwa ni training kwa wafanyakazi. Kwa ajili ya kuhakikisha wafanyakazi wetu wanakuwa na weledi mkubwa na uwezo mkubwa wa kuongoza. Na ndio maana tunasema hadi sasa mkurugenzi wa Co-op Bank ni mfanyakazi wa CRDB, hakuwahi kuwa mkurugenzi lakini ameenda kuwa CEO na ana uwezo mpana. Mkurugenzi wa Burundi alikuwa mfanyakazi wa CRDB, sasa hivi yuko Burundi ni CEO mkubwa sana. Mkurugenzi wa DRC Congo alikuwa mfanyakazi wa CRDB wa kawaida, lakini sasa hivi ni, na akifika kule anakuwa compatible na environment. And that's what we need to be creating as we go forward. Eneo lingine ni kuhakikisha kwamba wateja hoja zao zinafanyiwa kazi kwa wakati, kuhakikisha kwamba wanaridhika na majibu yetu zaidi na kuongeza ufanisi katika kazi yetu. Haya ni mambo ambayo yanatuongoza na yamesababisha ni kwa nini tumefanikiwa. Kwa hiyo mtakapoona namba kule, msije mkashangaa ni kwa nini tumefanikiwa. Eneo lingine ni upande wa talent. Hapa sasa, hii benki ni endelevu. Hata mimi kuwa mkurugenzi wa CRDB, nilikuwa CRDB kwa miaka 10 na ngapi sio, kabla sijaenda kwa jirani. Lakini nimejengwa na Charles Dr. Kimei. Mwaka 2006 nilimwomba daktari niende kusoma nje, lakini nikamwambia naomba nirudi, nafasi unitunzie. Charles alikubali, Dr. Charles. Nilipoenda nilisoma, nikarudi na masters zangu, nikawa nimesoma. Sasa itakuwa ni ajabu kiongozi mwingine ashindwe kuzingatia misingi hii. Kwa hiyo tunajenga viongozi wa kesho wa benki yetu kwa kuwapa training mbalimbali ambazo tunazifanya. Na hapa ili tuongeze ufanisi zaidi kwa management team, eneo ambalo tunawekea mkazo ni kujenga uwezo wa upande wa gender diversity, ili viongozi wa juu zaidi akina mama wapate nafasi za kutosha. Kwa kuna programu nyingi sana zinaendeshwa na benki kwa kina. Eneo lingine la msingi kwa upande wa staff ni kuwa karibu, na nimesema benki yetu imejengwa kwa misingi ya umoja wa kifamilia. Tunaishi, hiyo imejengwa miaka mingi. Lakini kwa hiyo tunatengeneza programu za kukutana mara kwa mara ili afya zao ziwe bora na kuhakikisha zinakuwa sawa na familia zao ziwe bora vile vile. Haya ni mambo ambayo tumefanya na ndio maana wanaendelea kuwa active, wako innovative all the time. Na washukuru sana wafanyakazi wa group wote. Eneo lingine ambalo limetufanya tufanye vizuri ni mikakati iliyoanza huko nyuma upande wa subsidiaries. Labda niseme tu, ukiangalia kwenye subsidiaries zetu zinachangia pato letu kwa 6% kwa sasa. Tunatarajia ziende kwenye 10%, 20% kwenda juu na zitafika. Lakini tukianza na Burundi ambayo inaonyesha kwenu hapa. Burundi ilianza kama ilivyoanza DRC. Wengi mnaweza mkasema kwa nini tulienda DRC? Lakini najua mtu aliyeuliza maswali kama hayo, kwa nini tulienda Burundi, hawezi kuuliza hivyo sasa. Tulikuwa tunatumia hela tu hazirudi wakati inaanza. Kwa it was loss making when it started. Lakini now is number 1 bank in DRC. In Burundi, sorry. In Burundi. Angalia profit yao kwenye namba kubwa. Ile 40 billion unaipataje kama hujajitoa? Sasa hizo fursa tunaziachaje? Na najua DRC kwa miaka miwili itakayokuja mtashangaa namba kubwa itakuwa ni ipi. Kwa tunawapongeza bodi ya Burundi na management kwa sababu wamejiendelea kuzingatia misingi ya group na performance has been always good. Subsidiary ya pili ni DRC Congo. DRC Congo imeanza, mara nyingi tuna project hasara kuwa kiasi fulani. Tunafurahia kwamba hiyo hasara mnayoiona ambayo ni kama loss actually ni chini ya matarajio. Ni chini ya matarajio. Lakini ningependa niwaambie, tulikaa operating ya DRC tukahamisha taratibu za ndani almost mwaka mmoja biashara ianze. As we speak, biashara inakwenda kasi. Tuna matawi matatu. Tuko Lubumbashi, tuko Kinshasa. Tunapokuja mwakani usishangae kuona faida na si hasara. Na hivyo tutakuwa tuko tofauti, na ndio maana tunafanya vizuri. Naipongeza management, napongeza bodi kwa kazi nzuri waliyofanya. Eneo la tatu ni Kampuni yetu tanzu mpya ya bima insurance. Bima ni biashara ambayo imekuwa ndani ya benki yetu kwa miaka mingi ndani ya benki. Sasa hivi ni kampuni tanzu. Napenda kuwakumbusha na kuambia wanahisa, ndio kampuni ya kwanza kuwa na faida ndani ya mwaka wa kwanza. Imeanza na imeanza na faida mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia kupata faida kubwa zaidi. Na baada ya hapo itaanza kuongeza gawio ndani ya dividends au gawio lenu litakuwa nono zaidi. Lakini kwa kampuni hii, kama uko ndani ya chumba hiki, inamilikiwa kwa asilimia 100, kwa asilimia 100 na benki ya CRDB PLC. Ina maana nyinyi ndio mnamiliki hiyo. Yaani share yako unayomiliki ndani ya CRDB ndio share yako iliyo kwenye insurance. Lakini wengi hamjaanza kuitumia. Wengi hamjaanza. Niombeni sasa, mnapohoji faida kwa nini haiongezeki, tuulizane uliweka, lakini huwezi kuuliza wanahisa kwa sababu ni bosi wetu. Niwaombe tuliyazingatia hilo sana. Kampuni nyingine ni Foundation. Hii tupige makofi mengi sana. Na mkurugenzi wake alikuwa ametoka wakati amtambulisha, anaitwa Tuli Esther Mwambapa. Naomba usimame. Huyu ndo amesimamia foundation kwa kipindi kifupi, ikawa kubwa sana sana nchini. Kwa kipindi cha mwaka mmoja almost na nusu wameweza kuwafikia wakina mama, mnaona namba pale, milioni kwa mafunzo. Lakini kwetu hii imejenga taswira kubwa kwa brand ya benki yetu na grupu zima, na wanafanya kazi kubwa sana. Lakini hii vile vile ndo jana kama mliona tulizindua shule inaitwa CRDB Bank Secondary School. Ni moja ya initiatives ambayo wamezifanya. Lakini at the same time mashirika mengi ya kimataifa including UNDP tayari ni partner wa foundation hizi. Kwa hiyo tunatarajia kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo haya yamechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ambayo ni ndo sababu kwa nini tumefanikiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.